Kuna mambo ambayo tunatakiwa kuwafanyia hao watumishi wa Mungu kwa sababu ya umuhimu wao, lakini tutaangalia pia mambo ambayo hatutakiwi kuwatendea hao watumishi wa Mungu. Mara nyingi tumewatendea na mengi ambayo tumewatendea ni yale ambayo hatutakiwi kuwatendea, na kwa sababu tumefanya haya yametugharimu sana, yametugharimu sana. Nikwambie hivi, hakuna kosa na uasi ambao utapita bila adhabu. Waebrania 2 inasema kila kosa na uasi ulipata ujira wa haki. Kama leo tutasimama kupinga watumishi wa Mungu wale ambao Bwana amewaita kwa ajili ya kazi yake, na tukasimama kinyume ili kukwamisha kazi ya Mungu isifanyike, lazima tupewe adhabu. Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 3, Biblia inasema basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukurani zifanyike kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya wafalme na wote wenye mamlaka, tuishi maisha ya utulivu na amani na utauwa katika utulivu, katika ustahimilivu. Hili ni zuri na la kubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu. Hawa watumishi wa Mungu wa kweli, Mungu anataka tuwaombee sana kabla mambo yote. Yaani na maana kabla hujajiombea hata wewe, kabla hujapeleka mahitaji yako, kabla hujaombea hata watoto wako wapendwa ambao unawapenda na hata wazazi, Biblia inasema kabla mambo yote nataka dua, sala, maombezi, shukurani zifanyike kwa ajili ya wafalme na wote wenye mamlaka, wale ambao Mungu amewaweka katika nyumba yake. Hili ni zuri, alafu linakubalika mbele za Mungu Baba ambaye anataka tuishi maisha ya amani. Tunatakiwa kuombea watumishi wa Mungu kwa sababu wale wanatafutwa na adui sana, maana wale ni viongozi walio mstari wa mbele. Kwa hiyo shetani anapowapata anakokota na wengi ambao wako nyuma yake. Lakini jambo lingine ambalo ni la muhimu tunatakiwa kuwafanyia hao watumishi wa Mungu ni kuwastahi, yani kuwaheshimu, mkawastahi na kuwaheshimu. Haya ni maagizo ya Mungu, sio maagizo ya kanisa. Wathesalonike wa kwanza sura ile ya 5 mstari wa 12 na 13. Lakini ndugu, nataka muwatambue wale wanaojitabisha kwa ajili yenu na kuwasimamia ninyi katika Bwana na kuwaonyeni, mkawastahi sana kwa upendo kwa ajili ya kazi zao. Iweni na amani ninyi kwa ninyi, mkawastahi sio kidogo sana. Hawa watu watumishi wa kweli wa Mungu tunatakiwa kuwaheshimu. Mimi huwa ninaangalia hata katika serikali yetu ya Tanzania, Bwana ametubariki sana. Sasa hivi tuna mama ndiye rais wetu, lakini kuna wanaume wasomi wengi, kuna wanaume matajiri wengi, lakini kila anayesimama unasikia anavyotamka maneno mazuri kuhusu rais wetu. Wanamheshimu wale viongozi wanaofanya kazi naye, wanamheshimu, wakisikia wanasema vizuri. Ndivyo ambavyo na sisi tunatakiwa kuwaheshimu sana hawa viongozi ambao Mungu ametupatia. Wametutoa mbali, wengine tulikuwa tuna mateso mengi sana, majini yalikuwa yanatusumbua, tulali usiku kucha, tunaota ndoto za ajabu, magonjwa mabaya yalikuwa juu yetu, dhambi za ajabu zilikuwa zimetuzingira na tabia zetu zilishaharibika, lakini Mungu amewatumia hao watu na leo sisi tunaitwa watakatifu. Hawa watu tunatakiwa kuwapa heshima maradufu, kuwaheshimu. Katika kitabu kile cha Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17 inasemaje? Tuanzie pale uone Mungu anachosema. Timotheo wa kwanza sura ile ya 5 ule mstari wa 17. Unajua, unaweza kuwa huelewi au unadharau na ndio nakutesa. Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17 inasema hivi: wazee watawalao vema na wahesabiwe kustahili heshima maradufu, hasa hao wajitabishao katika kuhutubu na kufundisha.
Neno mzee na neno askofu ni neno moja. Mzee ni neno la Kiebrania, askofu ni neno la Kigiriki, lakini linazungumzia mtu mmoja. Hawa viongozi ambao Mungu ametupatia wapewe heshima maradufu, yani maradufu manake mara sijui namna gani nieleze, ni double, mara zaidi ya mara moja. Kwa hiyo Mungu anataka tuwaheshimu sana hawa viongozi. Kwa hiyo Bwana anataka kuona mioyo ya watoto ikiwaelekea baba zao na mioyo ya baba ikiwaelekea watoto wao, ili nisiipige dunia kwa laana. Katika kitabu kile cha Malaki sura ile mstari wa 6. Unaona, unaposhindwa moyo wako kuwa pamoja na watumishi wa Mungu, Mungu ataipiga dunia kwa laana. Paulo anasemaje? Mnao walimu wengi, lakini hamna baba wengi. Kwa hiyo kuna baba wa kiroho ambao Mungu ametupatia, tunatakiwa kuwaheshimu sana, ili Mungu asiipige dunia kwa laana. Lakini jambo la tatu, tunatakiwa kuwatumikia kwa mali zetu, yaani tuwape mali zetu. Sasa hapa ndipo kuna shida kubwa sana. Tuangalie katika kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati sura ya 14 mstari wa 24 27. Kumbukumbu la Torati. Unajua kila jambo na lithibitike kwa maandiko, linatuambia, maana nisifundishe hapa vitu kutoka kwenye akili yangu, lakini Mungu anasema nini yeye mwenyewe. Katika kitabu hiki cha Kumbukumbu la Torati ile sura ya 14 mstari wa 24 anasema hivi. Nianzie mstari wa 22. Usiache kutoa zaka ya fungu la 10 katika maongeo yote ya mbegu zako yatokayo katika shamba mwaka baada ya mwaka, na utakula mbele za Bwana Mungu wako mahala atakapopachagua alikalishe jina lake. Mstari wa 24. Na njia ikiwa ndefu mno, nawe usiweze kuzichukua, kwa kuwa mahala ni pambali nawe mno alipopachagua Bwana Mungu wako apakalishe jina lake, hapo utakapokubarikia Bwana Mungu wako, ndipo uzibadili ziwe fedha na kufunga zile fedha uende nazo mkononi mwako hata mahala alipopachagua Bwana Mungu wako, na zile fedha zitumie kwa chochote kinachotamani roho yako, ng'ombe, kondoo, divai na kileo, au roho yako itakacho kwacho chochote. Na utakula mbele za Bwana Mungu wako, tena ufurahi wewe na nyumba yako. Na Mlawi aliye ndani ya malango yako usimwache, kwani hana fungu wala urithi pamoja nawe. Mlawi usimsahau. Walawi walikuwa wanahudumia hekalu. Walawi leo ni watumishi wa Mungu. Kwa hiyo hawa Biblia inasema usiwasahau. Kwa hiyo Mungu anataka tuwakumbuke katika mali zetu. Lakini katika Warumi ile sura ya 15, sura ya 10 mstari wa 15, neno la Mungu linasema hivi: tena wahubirije wasipopelekwa? Watahubirije wasipopelekwa? Ina maana watumishi wa Mungu wanapoenda kuhubiri neno Mungu anataka wapelekwe, maanake wapewe. Ndio maana unasikia tunasema tutoe sadaka ya kusindikiza Injili. Watahubirije wasipopelekwa? Kama ilivyoandikwa, ni vizuri kama nini miguu yao wahubiri habari ya mema. Katika Wakorintho wa kwanza sura ya 9 mstari wa 7 inasema, ni askari gani aendaye kwa gharama zake mwenyewe vitani? Unajua, mara nyingi watu wengi wanasema sisi tunatoa mafungu ya 10 ni sawa. Fungu la 10 si la mchungaji, zaka si ya mchungaji, zaka ni ya Bwana. Na huwa hatutoi zaka, huwa tunalipa zaka. Na unapotoa zaka huwa umemrudishia Mungu kile ambacho ni mali yake. Kwa hiyo mtu yeyote anayetoa zaka lakini hatoi sadaka anakuwa hajampa Mungu chochote. Kwa hiyo ni muhimu kuelewa, unapotoa zaka hujatoa chochote, wewe umemrudishia Mungu kile ambacho ni mali yake. Sasa sadaka kama hizi ambazo tumetoa sasa hizi, hiyo ndio umempa Bwana. Sasa watu wengi wakishatoa zaka wanaona wamemaliza. Zaka sio yako, zaka ni ya Bwana. Unapolipa zaka, hatutoi zaka. Tunapolipa zaka huwa tunamrudishia Bwana kile ambacho ni mali yake. Na Yesu anasemaje? Ya Kaisari mpe Kaisari, ya Bwana mpe Bwana. Zaka ni ya Bwana, mpe. Sasa hawa watumishi wa Mungu katika kitabu kile cha Wakorintho wa kwanza.
Mstari ule wa 7. Biblia inasema hivi, ni askari gani aendaye vitani kwa gharama zake wakati wowote mwenyewe? Ni nani apandaye mizabibu asiyekula katika matunda yake? Au ni nani achungaye kundi asiyekunywa katika maziwa ya kundi? Je, nanena hayo kibinadamu au Torati naye haisemi hayo? Kwa maana katika Torati ya Musa imeandikwa, usimfunge kinywa ng'ombe apurapo nafaka. Je, hapo Mungu angalia mambo ya ng'ombe? Yamkini nanena hayo kwa ajili yetu. Na yaliandikwa kwa ajili yetu. Kwa kuwa alimaye nafaka ni haki yake kulima kwa matumaini, na yeye apuraye nafaka ni haki yake kutumaini kupata sehemu. Ikiwa sisi tumewapandia ninyi vitu vya rohoni, je, ni neno kubwa tukivuna vitu vyenu vya mwilini? Ikiwa wengine wameshiriki uwezo huo juu yenu, sisi zaidi. Lakini hatutumia uwezo huo, bali tuwavumilia mambo yote tusifanye, tusije tukazuia habari njema za Kristo Yesu. Hamjui kuwa wale wazifanyayo kazi za hekaluni hula katika vitu vya hekalu, na wale wahudumiao madhabahu huwa na fungu lao katika vitu vya madhabahu? Bwana hivyo hivyo ameamuru kwamba wale wahubiri Injili wapate riziki katika hiyo Injili. Sasa anasema wale wanaohubiri Injili wapate riziki katika Injili. Nataka niwaambie hivi, tunapowahudumia watumishi wa Mungu huwa tunamhudumia Yesu. Na hii ndio kosa ambalo leo watu wengi mmeshindwa kupata baraka, kwa sababu mnaona kawaida, lakini wazazi wenu wengi ambao sio vibaya mnafanya, wazazi wenu wa kimwili mnawahudumia vizuri, ikifika mwisho wa mwaka unawatumia sijui nini, mnafanyia matendo makubwa sana, na wamewazaa muishi miaka 70 au 80, lakini wazazi wenu wa kiroho ambao wamewafanya mwende kuishi milele, mnaona wa kawaida tu, na mara nyingine mnatuona kama sisi ni ombaomba kwenu. Mimi niliitwa na Mungu, ninajua aliyeniita. Nikishindwa kupata chochote nitamuuliza yeye. Oh, unajua mchungaji siku hizi hata mimi sio mtalii. Lakini kuna andiko moja, Wagalatia 6 mstari wa 6 mpaka wa 7. Mwanafunzi amshirikishe mkufunzi wake katika mema yote. Sasa unaona, mwanafunzi anatakiwa kumshirikisha mkufunzi wake katika mema yote. Maanake unapopata hata faida, biashara imekaa vizuri, unaniita siku ya mchungaji, karibu nyumbani, nimeandaa chakula hiki kwa ajili yako special. Bwana amenibariki sana mwezi huu, Mungu amenisaidia, nimepata biashara yangu imeenda vizuri, nimepata faida milioni 30. Baada ya kula chakula unaleta sasa, nikishakula chakula unaleta sasa bahasha yangu hii hapa, zaka yangu nasindikiza na hii hapa 500,000 kwa kazi ambayo Bwana amenibariki. Hiyo ndio inatakiwa. Hiyo ndio inatakiwa. Umshirikishe mkufunzi katika mema yote. Lakini Mungu anataka mtushirikishe mema mazuri anayowatendea. Jambo la nne, kuwatii hawa viongozi. Waebrania 13 mstari 17. Watii wenye kuwaongoza na kuwanyenyekea, maana wao wanakesha kwa ajili ya roho zenu, yaani kulinda vita vyenu vya kiroho, kama watu watakaotoa hesabu kwa kazi walioaminiwa, ili kwamba wafanye hivyo kwa furaha. Nanyi timizeni wajibu wenu, ili wafanye hivyo kwa furaha, wala si kwa kuugua, maana si kwa fani. Waefeso 6 anasema, nanyi watoto watiini baba zenu wa kiroho, watiini. Kwa hiyo Mungu anatuagiza tuwatii watu hawa na kuwaheshimu sana. Lakini jambo la tano, kuwakumbuka. Kuwakumbuka, usiwasahau, kuwakumbuka. Waebrania 13 mstari wa 7. Biblia inasema nini pale? Waebrania, wakumbukeni wale waliowaambia neno la Mungu, msiwasahau. Wakumbukeni wale waliowaongoza, waliowaambia neno la Mungu, tena kwa kuchunguza sana mwisho wa mwenendo wao. Igeni imani yao. Igeni imani yao. Kwa hiyo Mungu anataka tusiwasahau hawa watu. Mimi nawafundisha mambo ya kibibilia. Mwambie jirani yako leo tunafundisha mambo ya kibibilia. Alafu nimwambie hivi, ni ya baraka sana na unatakiwa kuyafanya ili ubarikiwe. Namba 5, namba 6, kuwapokea na kuwapenda. Mathayo sura ya 10 mstari wa 40 mpaka 42. Tunatakiwa kuwapokea na kuwapenda. Mathayo
Na mtu awaye yote atakayemnywesha mmojawapo wadogo hao kaa kikombe cha maji ya baridi, kwa kuwa ni mwanafunzi, amini nawaambia, haitampotea kamwe thawabu yake.
Sasa Mungu anathamini kwamba hata yule mwanafunzi wa kawaida mdogo aliyemwamini Yesu mara moja tu siku za karibuni, ukimnywesha tu kikombe cha maji baridi lazima akulipe. Sasa je, ukimkaribisha mtumishi wa Mungu, nikifika kwako Yesu amefika. Na popote ambapo Yesu alienda alitenda muujiza. Mpe Yesu makofi. Awapokeaye mimi ananipokea mimi. Ibrahim aliona watu watatu. Biblia haisemi aliona Mungu, aliona watu watatu wanapita tu. Akawalazimisha wapite nyumbani kwake, wanawe miguu, akaandaa chakula kadogo wakala. Kumbe yule wale watatu, katika wale watatu mmoja alikuwa ni Mungu, wawili walikuwa ni malaika. Ila Mungu anaweza kujifunua kwa sura ya kibinadamu. Kwa hiyo walipokula, Ibrahim alikuwa amesubiri mtoto tangu Mungu amemwahidi miaka 24 imepita hajapata hiyo ahadi. Lakini chakula cha siku moja kilimfanya Mungu akasemaje? Mwakani wakati kama huu Sara mkeo atapata mtoto. Alikuwa na miaka 90. Yaani kwa desturi za wakina mama hawezi kuzaa. Manake hata zile siku za wakina mama zilikuwa hazipo tena. Biblia inasema tumbo lake lilikuwa limekufa. Mungu akamwambia, kwani kuna jambo gani gumu ambalo Mungu hawezi? Nimesema mwakani atakuwa na mtoto, na ndicho kilichotokea. Lakini baada ya kutoka pale akaenda Sodoma, Ibrahim akamsindikiza. Mungu akasema, mtu mzuri kama huyu anayetukaribisha tunakula nyama yake, kwani simwambie tunaenda kufanya nini kule Sodoma? Mungu akabidi afunue siri, tunaenda Sodoma kuangamiza ule mji, maana kilio chake na dhambi zake zimefika mpaka mbinguni, ninaenda kuchoma moto. Ibrahim akakumbuka kuna ndugu yake yuko pale anaitwa Lutu. Akamsihi Mungu kwa ajili ya kusamehe ule mji. Alimsihi mara ngapi? Mara sita, sio mara saba, manake si kwa ukamilifu. Na ndio maana ule mji ulichomwa, kwa sababu Ibrahim alimsihi mara sita, akasema hivi, Bwana, je, ukipata, maana najua wewe ni mwenye haki. Hivi leo kweli Mungu siku hizi hutendi haki? Leo unataka kuchoma watu wenye haki na wasio na haki pamoja? Usifanye hivyo. Hiyo ni kosa, hiyo sio tabia yako. Hivi ukikuta watu 50 kwenye watu wale wa Sodoma, huwezi kuuacha? Akasema nitawaacha. Akasema Mungu, naomba unisamehe. Mimi najua siku hizi hata washirika wengine kanisani ibada hawahudhurii. Je, wakipungua kama 45, hiyo ni mara ya pili, hutauacha? Akasema nitawacha. Naomba unisamehe Mungu. Najua siku hizi washirika wengine hata zaka hawatoi. Je, wakiwa 40, hiyo ni mara ya tatu. Akasema sitafanya. Lakini Mungu naomba unisamehe. Lakini siku hizi kuna wengine kabisa ni waongo kanisani na umbea. Hivyo akipungua kama 30, nitauacha kwa ajili yako. Sasa naomba niseme mara ya mwisho. Je, ikaja 10, mara ya sita akaachia hapo. Angesema akiwepo mmoja ule mji ungepona. Maana Yeremia 5 mstari wa kwanza inasemaje? Akiwepo mmoja, je, huwezi kuuponya?
Njia za Yerusalemu, kaone sasa na kujua na kufutafuta katika viwanja vyake, kwamba mwaweza kumpata mtu mmoja, kwamba yuko mtu mmoja awaye yote atendaye kwa haki, atafutaye uaminifu, nami nitamsamehe.
Ule mji wa Sodoma ulikuwa na watu kama milioni 2. Kwa hiyo kwa hesabu na akili ya Ibrahimu alijua kati ya watu milioni 2 hawezi kukosekana watu 10. Lakini alikuwa mtu mmoja. Biblia inasema hivi, hata akipatikana mmoja mwenye haki anayetafuta haki, Mungu atauponya mji kwa ajili yake. Lakini angalia katika Mwanzo 19 mstari 27 anasema Ibrahim akatoka asubuhi kwenda mahali aliposimama mbele za Bwana, pale alipokuwa anafanyia maombi. Na akatazama upande wa Sodoma na Gomora, nchi yote na hilo bonde, akaona tazama, moshi wa nchi unapanda kama moshi wa tanuru. Maana yake Mungu amechoma ule mji, hawakupatikana hata watu 10. Biblia inasema ikawa Mungu alipoiharibu miji ya Sodoma Roho yake kati ya watu waovu, anavumiliana nao tu, hawaambii mnachofanya ni kosa, hataki kuwakwaza, anavumiliana nao. Yeye alitakiwa hukumiwe, lakini Mungu akamkumbuka Ibrahimu kwa kile chakula alichomfanyia, akamwondoa ndugu yake katika moto wa jehanamu. Jitahidi kuwaonya watu wanaokuzunguka. Nikwambie hivi, Mungu anasema hivi, unapomwona mtu anafanya makosa na wewe humuoni, huyu mtu atakufa katika uovu wake, lakini damu yake Mungu ataidai kwako. Yaani huyu atakuzuia kwenda mbinguni. Usidhani kwamba kwenda mbinguni ni wewe tu. Mungu hataki. Wewe ni watchman, wewe ni mlinzi wa Mungu. Unapoona watu wanatenda dhambi, waonye, waambie wewe, acha hii mambo unayofanya, utakwenda pabaya. Pata Yesu. Atanichukia, wacha kuchukia, maana Mungu anakupenda. Unataka kupendwa na nani zaidi ya Mungu? Unataka kusana Mungu? Lutu alikuwa hahubiri, yeye alikuwa anateseka. Akiona watu wanakunywa pombe, anasema jamani, naomba nikae pembeni hapa kidogo. Kwa nini? Unajisikia vibaya? Hapana, lakini leo siko vizuri. Watu wanafanya dhambi, hakuwaonya kama wewe unavyoshindwa kuonya waovu. Lakini kwa ajili ya Ibrahimu, Mungu akamkumbuka Lutu, Mungu akamkumbuka Ibrahimu akamtoa Lutu. Na ndio maana wale watoto baadaye, Lutu naye alikuwa ni mlevi, watoto wake walimnywesha pombe. Kwani kama ni mtu ambaye hajui hapendi pombe, kwani alikunywa pombe mpaka kalala na mabinti zake, akazaa nao wote wawili? Na yeye alikuwa hivyo hivyo, anayapenda mambo lakini anajifanya hayapendi. Alipoenda mlimani, alipopewa pombe akanywa, akalala binti yake mkubwa, akazaa naye. Kesho yake mwingine akanywa naye tena, akanywa pombe, wakazini, wakazaa na watoto wake wawili. Sasa huyu mtu si ni Mungu, ni rehema za Mungu. Huyu alitakiwa ahukumiwe tu. Fanya maovu na wewe unavyojifanya wewe. Unakuja kanisani lakini unajifanya wewe unajifanya. Sasa tuendelee. Lakini jambo la saba ambacho kiwa kufanya kwa viongozi wa kweli wa Mungu, wale ambao Bwana amewaita na amewachagua, amewaleta kati yetu, kuwasikiliza na kuyatenda yale ambayo wanatufundisha na kutuagiza katika Bwana. Kuwasikiliza, alafu unatenda yale ambayo wanakuagiza katika Bwana. Luka sura ya 10 mstari wa 16. Kuwasikiliza, awasikilizaye ninyi huwa ananisikiliza mimi Mungu. Unapokataa kuwasikiliza hao watumishi wa Mungu, huwa wewe umekataa kumsikiliza Mungu. Kwa hiyo muhimu sana tuelewe, Bwana ametuita tuwasikilize hao watumishi wa Mungu. Sasa kuna mambo ambayo hatutakiwi kuwatendea watumishi wa Mungu. Sasa ubaya haya ambayo hatutakiwi kuwatendea ndio watu wanatenda, na Mungu amepiga marufuku, usiwatendee hawa watumishi wake. Jambo la kwanza, usiwadharau. Usiwadharau. Kumbukumbu la Torati 17:12. Yeye aliyewaita, yeye anawajua umuhimu wao. Wewe unaweza kuwa huwajui kwa sababu ya kiburi chako na dharau. Unajua saa zingine Mungu anatufanya tuwe na tofauti ndogo ndogo, zile ambazo ni ndogo. Mimi naziita tofauti ndogo ndogo kwa sababu hazina maana yoyote. Kwa mfano, elimu, tunaweza kuwa na elimu. Mimi kuna yule mtu ambaye ametutengenezea mpango mkakati anaitwa Dr. Binagwa. Dr. Binagwa ni dokta wa mambo mengi sana, si tu dokta wa kawaida tu, ni pia ni dokta wa kibinadamu, yani daktari kabisa kibinadamu. Amesoma akapata degree ya kibinadamu, lakini ni PhD katika mambo ya uchumi, naye ni dokta, yani ana degree nyingi yule mzee. Amefanya nchi mbalimbali duniani, nchi za nje huko wanamuelewa, ni profesa, ni msomi. Sasa wewe umesoma kama mimi mpaka form 7. Sasa form 7 hii ni ndogo. Kuna watu wamesoma Wamesoma mpaka wanakutana na kibao kimeandika hapa ni mwisho wa elimu. Watu wana digrii 10 wamesoma. Ndio maana nimesema mtu akidhani anajua neno, hajui neno linavyompasa kujua. Hata mambo ya utajiri bado tuna safari ndefu ndefu mno kufikia watu wengine. Siku moja nilisoma kwenye gazeti moja, kuna Mwarabu mmoja alinunua ndege inayobeba abiria 800 na kitu. Juzi mmoja wa wazee wangu wa kanisa alisafiri akaenda mbali, alafu kuna rafiki yangu mmoja naye alisafiri naye akaenda nje, anasema ndege ile inachukua watu, ni mkubwa mno, yani inachukua watu 800 na kitu, yani 800 na kitu, manake zile basi za hapa stendi, yani basi 12 zije na zije zote ziingize watu mwenye ndege ile, alafu na mizigo yao ingie mle ndani, alafu inyanyuke naenda. Sasa Mwarabu mmoja yeye alinunua, alafu akairudisha kiwandani, akamwambiaje, nataka muifanye kuwa ya familia, mkate vyumba vya kulala na vya kupikia na sebule, na mke wangu anapikia humo ndani tukiwa tunasafiri, vyumba vya kuongea na watoto wangu, vyumba vya kulala, tukichoka tunalala. Sasa kutengeneza ile ndege ili irudi kwenye hiyo hali, kiwandani inachukua mwaka mmoja. Hiyo ni ndege ya mtu mmoja. Yeye ana ndege anataka ikatwe vyumba vya kulala. Mimi na wewe baisikeli yenyewe hatuna. Hapo unasema una hela, sikiliza. Ukinunua kagari ni kama kale ka kwangu, unaenda kununua mitumba ambayo kule Japani haziruhusiwi kutembea. Hizi gari zote hizo hata zilizopaki hapo, hizo Japani kule haziruhusiwi kutembea. Zinaharibu hali ya mazingira. Hizo zote zilishatolewa zikae pembeni huko, zinatoa moshi, haziruhusiwi kule kutembea. Ni hiyo zinatakiwa zipondo pondo zirudi kutengeneza magari mengine. Sisi tukinunua sema nimeleta gari, umeleta gari wakati watu wengine hawataki kuipanda. Sasa siku hizi nina gari. Sasa unafunga vioo, unaweka na vioo vyeusi tusionekane. Eti wewe ni mheshimiwa. Mheshimiwa gani? Mheshimiwa gari ambaye haitakiwi kutembea nchi zingine. Unaweka mule kishoka mule ndani eti sambusa wapi? Ujinga nao una gharama. Wewe ni maskini kabisa. Wewe ni mtu wa kuhurumiwa kabisa. Unanunua vitu ambavyo watu wamechoka wametupa. Wakati niko pale Uingereza, kuna gari zilikuwa zinaitwa Jaguar. Jaguar, injini ya Jaguar ni injini ya ndege. Ile Jaguar ukiwa unaiendesha unaweza kukimbia spidi 200 na ukagonga ukuta ule na bado unatoka bila hata jeraha hata moja. Sasa wewe ya kwako ukigonga ukuta ule, wewe mwenyewe utoke. Tembea na kaburi, tembea na jeneza. Watu wana magari, gari ambayo inapiga ukuta inaenda inaingia mule ndani, alafu unatoka mule ndani ukiwa huko safi tu. Kasoma tena mzungu mmoja yuko New York, ana ndege yake binafsi, jet zake, sio ndege, jet. Mke wake akitaka kufanya shopping inawashwa ndege. Sasa anasema kufanya shopping hapa New York ni kupoteza hela, hazitatumika. Anarusha ndege inaenda London kwenda kufanya sokoni, mke wake anunue vyakula warudi kupika. Sasa wewe acha kabisa bwana. Watu wanakula nchi hii, watu wanastarehe sana. Baada ya kukaa tufunge, tumulilie Mungu atutoe kwenye utumwa huu tulio nao. Unakula unaonea visamaki vidogo vidogo kama vidagaa, ndio unapiga piga hata vijakomaa umeshaviua. Masamaki wakubwa unaogopa. Ukiona samaki kubwa unaogopa. Ukiona vile vidogo vinavyochipuka chipuka umevimeza, hata usubiri, unakula na vichwa vinakuona vinalia, jamani bwana unanimaliza hata niko hapa. Watu wana hela. Hizi tofauti ndogo ndogo hizi achana nazo. Tunyenyekee sana, tumlilie Mungu. Wewe leo tukifa hata urithi watoto hatujawapa. Lakini Biblia inasemaje? Mtu mwenye haki anatakiwa aache urithi kwa watoto wake na wajukuu. Huyu ndio mwenye haki mbele za Mungu. Kwa nini? Mungu alikusaidia, akakuachisha pombe, akakuachisha sigara, akakuachisha kuhonga wanaume na wanawake, akakutolea magonjwa yote. Sasa hela zako zinaenda wapi? Haya yote unakaa mwaka mzima Watu wengine kila siku wako hospitalini wanaongezewa oksijeni, wanalipa hela. Wewe hata mwaka mzima hujaugua. Sasa hela zako zimeenda wapi? Mungu anasema mtakuwa vichwa sio mikia. Kwa nini tusikasirike? Kama yule mhubiri wa Uganda yule Joseph Salawati alimwambia Yesu, mimi sasa umaskini umenichosha. Kuna mambo mawili, mimi hapa niko hapa, afadhali. Kuna mambo kama Yesu hutakuja mwenyewe hapa unieleze maisha yangu yanaendaje. Kama njaa itaniua sawa, kwa sababu hata hivyo nisipofanya hivyo umaskini utaniua. Akaamua kufunga. Sitoki hapa, nataka Yesu uje hapa. Kuna watu wengine wanakasirika, wamekasirika, wamechoka. Mambo ya kubabaisha hataki, anataka hivi. Yesu tunasema huku nakutaka wewe uje. Unajua wewe mtu alikuwa amekasirika kabisa. Mungu anataka Mungu ndiye aje aongee naye. Maanake amemuita, hawezi kuendelea na mateso haya. Funga siku ya kwanza, Yesu hakuja wala hatakuonyesha dalili. Ya tano Yesu hataachi, hata dalili haina. Saba hamna. Nane Yesu hata hajasikia kwamba kuna mtu anaomba. Tisa huyu mtu amedhamiria kweli. 10. Huyu mtu sasa naona anaweza kuja mbinguni na yeye kama wale watu wa Kenya. 11 akamuona mtu kwanza, alisikia upepo wa ajabu kwenye madirisha pale. Kuangalia hivi, anaona mtu anatembea hewani, hakanyagi chini, anakuja anatisha. Akamuuliza, wewe unafanya nini hapa? Joseph Salawati sema, Yesu, nimechoka na umaskini, umaskini ndio unataka kuniua. Akasema, nimekusikia, simama, nitakuwa pamoja na wewe. Nimechoka. Nilikutana naye pale anahubiri pale Mwanza, shawaga umaskini. Anasema kwetu kulikuwa na umaskini, hata paka mweusi alikuwa hapatikani. Usiwadharau. Kumbukumbu la Torati 12, 17, 12. Tunaweza kuwadharau kwa sababu ya hali walizo nazo.
Neno la Mungu linasema,
17, 12.
na mtu afanyaye kwa kujikinai kwa kutomsikiza kuhani asimamaye hapo kwa kumtumikia Bwana Mungu wako au mwamuzi, na afe mtu huyo,
Afe mtu huyu.
nawe utauondoa uovu katika Israeli.
Hukumu ya Mungu juu ya watu walikuwa na dharau makuhani ilikuwa ni kifo. Kuna mfalme mmoja alikuwa anaitwa Uzia. Mungu alimfanikisha sana. Alianza kumtumikia Mungu akiwa kijana na miaka 16. Akamtumikia Mungu kwa miaka 52. Akawa mwaminifu sana, akatafuta Mungu sana. Mungu akamfanikisha, akamuinua, akampa mali nyingi, akamfanyia mambo makubwa. Biblia inasema moyo wake ukainuka, akamdharau, akadharau wachungaji, makuhani. Akaamua na yeye kusema mimi nakuwa na mimi kuhani. Akaamua kuchukua usadaka na akaanza kutoa sadaka madhabahuni. Makuhani wa Bwana wakatokea kumwambia mfalme, haya mambo unayotenda si haki yako, haya yatakuondolea heshima. Biblia inasema akawakasirikia, akawadharau. Biblia inasema akapigwa na ukoma hapo hapo madhabahuni. Akamtumikia tangu miaka 16 mpaka akawa amemtumikia Bwana kwa miaka 52. Maanake akawa na miaka 60 na ngapi? 68. Alafu akamkosea Mungu, akafa akiwa mwenye ukoma, akapoteza ufalme wake. Lakini kuna binti moja alikuwa ni binti wa Sauli, aliolewa na Daudi, anaitwa Mikaya. Mikaya binti Sauli alimwona Daudi anacheza mbele ya sanduku la Mungu. Daudi alikuwa mfalme, akaanza kucheza siku ile amelipeleka sanduku la Bwana katika Israeli, akacheza kwa nguvu zake zote. Yule mama akamwangalia dirishani, akamdharau sana. Akamsubiri alipokuja nyumbani, akamwambia mfalme, mbona leo ulikuwa unajifunua funua mavazi yako ovyo ovyo kama mtu baradhuli mmoja mjinga sana mbele za watu? Daudi akamwambia hivi, mbele za watu nitaonekana kuwa mnyonge kwa ajili ya Mungu na nitachezea Bwana. Wewe unaweza kunidharau, lakini niko tayari kudharaulika kwa ajili ya Bwana. Biblia inasema kwa kosa hilo la kumdharau Daudi hakupata mtoto mpaka kufa kwake. Kule kumdharau tu hakupata mtoto mpaka kufa kwake. Unajua, ngoja niwaambie ninyi hamjui. Na mimi huwa ninawaangalia na wahurumia sana. Hamjui. Hamjui.
Watumishi wa Mungu hawa ni hatari sana kweli, hatari kubwa kama hujui. Wao unaweza kuwaona wa kawaida tu kama wamekuja kutafuta sadaka zako, lakini nikueleze, ni hatari, ni hatari kuliko unavyoelewa. Huyu mama hakupata mtoto mpaka kufa kwake, kudharau tu mtumishi wa Mungu. Jambo la pili, usiwanene vibaya, usiwanene vibaya, usiseme maneno yoyote. Wewe ukiona mtu anaanza kuzungumza watumishi wa Mungu, kimbia utoke eneo hilo. Usiwanene vibaya. Hebu tuangalie Matendo ya Mitume sura 23 mstari wa 5. Tuone Mtume Paulo alifanya kosa.
Macho watu wa baraza akasema, ndugu zangu, mimi kwa dhamiri safi kabisa nimeishi mbele za Mungu hata hivi leo, hata leo hii. Kuhani mkuu Anania akawaamuru wale waliosimama karibu naye wampige kinywa chake. Ndipo Paulo akamwambia, Mungu atakupiga wewe, ukuta uliopakwa chokaa. Wewe umeketi kunihukumu sawasawa na sheria, nawe unaamuru nipigwe kinyume cha sheria. Wale waliosimama karibu wakasema, je, unamtukana kuhani mkuu wa Mungu? Paulo akasema, sikujua ndugu zangu ya kuwa yeye ni kuhani mkuu, maana imeandikwa, usimnenee mabaya mkuu wa watu wako.
Paulo sikujua, alinena, kumbe yule ni kuhani mkuu. Kuhani mkuu ni mtu wa dini tu, mtu wa dini tu. Hao ndio wale kuhani mkuu, na wale baraza lake ndio walimhukumu Yesu akauawa, lile baraza la Sanhedrin, na walikuwa wanamhukumu hapo Paulo, na hawafuati hata sheria. Paulo alikuwa anajua umekosea, akawaambia wewe ukuta uliopakwa chokaa. Sema, mimi tena kuhani mkuu ni ukuta uliopakwa na chokaa. Wewe unanenaje vibaya kuhusu kuhani mkuu wa Mungu? Sema, sikujua, naomba mnisamehe sana. Imeandikwa, usimnenee mkuu wa watu wako. Katika kitabu kile cha Mwanzo 9 mstari 27, 20 mpaka 27, tunamwona mtu mmoja anaitwa Nuhu. Nuhu baada ya gharika, Biblia inasema akawa mkulima na akalima mizabibu, akanywa pombe, akalewa. Adamu alianguka katika bustani ya Edeni, Nuhu alianguka kwenye mizabibu, akanywa pombe, akalewa, akakaa uchi kwenye hema yake, yaani nyumba yake. Mtoto wake mdogo Hamu akaona uchi wa baba yake, akaenda akaeleza ndugu zake waliokuwa hawakuwepo, Shem na Jafet. Wale wenzake waliposikia lile jambo, maana huyu mtoto alipoona uchi wa baba yake hakuhuzunika wala hakusikitika wala hakujaribu kulifunika lile kosa la baba yake. Inaonekana alikuwa na roho ya uasi ndani yake. Akaenda kutangaza tu, na alipotangaza akaongeza dhambi nyingine kwake ya kuteta. Akateta baba yake. Yule baba alipoamka kutoka kwenye ulevi, akajua lile ambalo mtoto wake mdogo amemtendea, akalaani mara tatu, awe mtumwa wa ndugu zake, mtumwa wa ndugu zake. Alinena ovyo, lakini Miriam alipigwa na ukoma kwa sababu ya kumnena vibaya Haruni kuhani wa kumnena vibaya Musa mtumishi wa Mungu. Akamkashifu akimuunganisha na mambo ya kifamilia. Kweli Mungu anasemaga na Musa peke yake? Je, huwa asemi na sisi? Hata sisi ni watumishi wake. Ni kweli Miriam alikuwa nabii, lakini Musa alichaguliwa na Bwana. Katika mambo ya kifamilia, Miriam ndiye alikuwa mkubwa, dada yake mkubwa na Musa, na ndiye yule ambaye alimwambia binti Farao, nikuletee mama wa huyu mtu akunyonyeshee. Ni kweli kwa kuzaliwa Miriam alikuwa mkubwa, Haruni alikuwa anamfuatia Miriam, Musa alikuwa wa tatu. Kwa mambo ya kifamilia, Miriam na Haruni walikuwa na haki ya kumsahihisha Musa, lakini kwa mambo ya wito wa Mungu walitakiwa mtii Musa. Sasa wakaanza kuunganisha mambo ya kifamilia, maana Musa alioa mwanamke Mkushi ambaye ni Mwafrika. Wanasema Musa huyu kwanza anajifanya ni mtu wa Mungu, bali ameoa mwanamke Mkushi Mwafrika ambaye haruhusiwi kuolewa na Israeli. Alafu anajifanya kwamba yeye anaongea na Mungu. Kweli Mungu anaongea na yeye peke yake? Hata sisi Mungu anaongea na sisi. Biblia inasemaje? Mungu akashuka ghafla. Unapogusa mamlaka ya Mungu, wakilishi huu unamgusa Mungu mwenyewe.
Mungu akashuka ghafla, akanena ghafla. Siku ile alikuwa hataki kusema, lakini akasema, twende kwenye hema ya kukutania. Walipofika pale akawaambia, ninajua ninyi ni wasemaji wazuri, mfunge midomo yenu niseme sasa mimi. Akasema, akiwepo nabii kwenu, maana kama Mungu alisahau kama Miriam ni nabii, akiwepo nabii kwenu nitasema naye kwa ndoto na kwa mafunuo, lakini sio kwa Musa mtumishi wangu. Yeye nitasema naye uso kwa uso, alafu umbo langu ataliona. Inakuwaje hamkuogopa kumnena huyo mtumishi wangu Musa? Hasira ya Bwana ikawaka. Biblia inasema lile wingu likapotea, maanake utukufu wa Mungu ulikuwa umeondoka. Biblia inasema mara moja Haruni alipoangalia dada yake mkubwa akamkuta amepigwa na ukoma mweupe kama theluji. Ukoma wa Miriam haukutokana na kuambukizwa, ulitokana na kupigwa na Mungu kwa sababu ya kutokutii mamlaka ya wakilishi ya Mungu yalikuwa ndani ya Musa. Haruni ndipo akatambua kwamba sasa hapa ni hatari, maana ni zamu yangu inafaa. Ndipo akajua ni nani anayemwakilisha Mungu. Ndipo akasema, Musa, ninajua tumenena kwa upumbavu, ninaomba muombe Bwana. Angalia dada yangu alivyoharibika, angalia ameharibika dada yangu, angalia jinsi amekuwa mweupe mwenye ukoma. Biblia inasema Musa akamuomba Bwana sawa sawa. Mungu akamwambia Musa, huwa nakusikia kwa sababu wewe ni mwakilishi wangu. Akamuuliza swali, kama angetemewa mate na baba yake, je, hangeona aibu siku saba? Sasa huyu Miriam afungwe nje ya kambi siku saba, akae na wanyama, akae na kenge kule. Huyu afai kabisa, atoke kwenye kambi. Sasa Miriam kwa kuwa mwenye ukoma hakuwa tofauti na mwanamke Mkushi ambaye naye haruhusiwi kushiriki mkutano wa Bwana. Ina maana sasa Miriam kwa kuwa mkoma na mke wa Haruni na mke wa Musa ambaye ni Mkushi, wote walikuwa sawa. Ilibidi sasa safari isimame siku saba, hakuna kusafiri. Sasa unaweza kuona leo mara nyingi washirika wengi mnaongea sana na wengi huwa mnatuhukumu sana. Mimi nilishawaambia hivi, ninyi hamjui nilivyoitwa. Tatizo lenu hamjui. Wanaofahamu kidogo kwa mbali, sio wanaofahamu, wanaofahamu kwa mbali, mke wangu, Mama Grace, Mama Jaduong, Mama Wilson, Mama Samuel na baadhi ya wachache wako humo, wachache sana, ni wachache. Hao wanafahamu kwa mbali, lakini ni wengine wote mkiniona hivi mnajiona kuna mtu mmoja amekuja hapa kutafuta hela zenu. Mimi niwaambie hivi, sikiliza, waulizeni hawa, huyu aliitwa kutoka wapi? Mimi sikushuhudiwa na mtu. Mimi Yesu alikuwa ananifuata kitandani kwangu, ananiongelea mimi usiku kucha nikiwa duniani, ananifuata kwenye kitanda kila siku, ananiongelesha mimi, ananiuliza, wewe kama hutaki kuokoka hivi, ukifa leo unaenda wapi? Alikuwa ananifuata mwenyewe, na huyo huyo ndiye akanifuata akaniambia, nataka ufunge kazi zako uje unitumikie. Nikakataa kwa miaka mingi sana. Nikamwambia mimi sitaki hiyo kazi, nina kazi zangu za maana za kufanya. Lakini Bwana akaniambia nakutaka wewe, na akatumia vitisho kwamba kama umekataa nitaharibu maisha yako. Kwa hiyo ukiniona niko hapo usifikiri hapo mimi nimekuja kutafuta hela yako. Ile hela yako ndogo, hiyo ni ndogo sana. Ndogo sana. Hiyo kwanza haikutoshi hata kula na watoto. Mimi sija kutafuta hela mtu hapa. Hapa nimekuja kuhubiri habari njema za Yesu kwamba ni Mwokozi wa ulimwengu. Mpigie Yesu makofi. Sasa usije ukaninena vibaya, utapata ukoma wa moyoni mwako. Namba 3, hatutakiwi kuwalaani. Kutoka 22 mstari 28 nasemaje?
Mtukane Mungu wala usimlaani mkuu wa watu wako.
Usimlaani mtumishi wa Bwana, wewe mbariki tu. Namba 4, usiwakasirikie, yani usimkasirikie mtumishi wa Mungu wala kumghadhabikia. Hii ndio habari niliyoeleza Mambo ya Nyakati wa Pili sura 26 18 mpaka 22. Uzia aliwakasirikia makuhani akapigwa na ukoma. La mwisho, usiwahukumu. Warumi 14 mstari wa 4. Usiwahukumu, kwa sababu naye wahukumu Ni Mungu mwenyewe. Kwa mfano, wakati Mungu amemchagua Sauli awe mfalme katika Israeli, Sauli alipofanya makosa, Mungu alimuondoa akamweka Daudi. Kwa hiyo wewe huna uwezo wa kuhukumu hao watumishi. Kwa bwana wake husimama na kwa bwana wake huanguka. Hebu soma pale tusikie ile andiko letu la mwisho na kumalizia hapa.
Wewe unani unayemhukumu mtumishi wa mwingine?
Wewe ni nani?
Unayemhukumu mtumishi wa mwingine? Kwa Bwana wake mwenyewe yeye husimama au huanguka. Naam.
Ishia. Wewe ni nani? Kwa naona ni muhimu sana kuelewa. Saa zingine mnaanza kutupimanisha na kutulinganisha, labda huyu na yule. Mimi silinganishwi na mtu, na hakuna aliye mfano wangu, hakuna. Hata utafute dunia nzima, hayupo, hayupo. Hatufanani. Kila mtu ameitwa kipekee. Matunda ni matunda, lakini yana ladha tofauti, mengine machungu, mengine matamu, mengine ya sijui yakoje, mengine hayana ladha kama ile avocado, lakini wanasema lina virutubisho sana, lakini ukilila mdomoni sio tamu, lakini ukilila linaleta faida kubwa mwilini. Yako matunda mbalimbali. Kuna mengine ni matamu sana ambayo ukiala ni matamu lakini hayana kazi kubwa, kama nanasi. Unalila lakini linaweza kukuletea gesi na likakuumiza tumboni. Ni tamu sana. Unaweza kuwa unapenda mahubiri yenye utamu utamu ya kusifiwa sifiwa sifiwa, lakini kuna wengine ni kama sisi wengine tuliitwa ni kama limau hivi, yaani ukiila ni chungu chungu saa zote, sijui haya matunda yakoje haya. Matunda ambayo yanaumiza watu mdomoni, mengine hayana hata ladha ladha hivi kama, lakini linaleta afya. Lakini kuna mengine matamu matamu sana, lakini yanaleta gesi. Unaweza kuwa unapenda vitu vitamu vitamu, unasifiwa sifiwa, hapa mtumishi wa Bwana amesimama hapa, naona gari, kuna gari jipya linakuja kwa kasi nyumbani kwako, afu linapita hewani hata uliingie, leta gesi tu. Lakini kuna matunda mengine yana uchachu hivi, yakiingia tumboni yanaondoa gesi, kama malimao limao hivi. Lakini wewe mchungaji unacheka hata mara moja kwa wiki, sio saa zote unacheka cheka. Sielewi mtizamo ulio nao. Bwana ana makusudi na wewe. Ninajua kuna watu wengi mnataka kuinuliwa hapa, lakini niwaeleze, baraka zenu ziko hapa hapa madhabahuni. Hapa hapa kuna baraka tele tele tele. Watu wengi hamuelewi, na mimi nataka niwaambie ukae vizuri. Kuna baraka nyingi zinakupita. Kuna baraka, ubinafsi huu ambao umeanza nao utakuharibu, unakunyima mambo mazuri.